Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
TARURA karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naitwa Linus Sanya, ni meneja wa TARURA mkoa. Mheshimiwa, naomba kwanza nipate clarification na inatakiwa taarifa ya Arumeru au ya mkoa mzima?
Wewe si wa mkoa?
Mimi ni wa mkoa.
Au tukupeleke Arumeru? Madiwani mna session ya kuuliza maswali, sawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niwasilishe taarifa ya kazi za matengenezo ya barabara katika mkoa wetu wa Arusha. Tunahudumia TARURA.
Nyie mnajenga, mnatengeneza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa ya taasisi TARURA ni matengenezo,
Sio ujenzi.
sio ujenzi. Kazi kubwa ya taasisi ni matengenezo.
Hebu nisaidie kujua tofauti ya ujenzi na matengenezo.
Matengenezo ni kurejesha barabara irudi kwenye hali yake ya kawaida
Ikitokea wapi?
iliyokuwepo,
Ametengeneza nani?
ambayo tayari ilishatengenezwa.
Na nani?
Kwa sasa hivi ni wakala TARURA.
We ni nani wewe?
Mimi ni meneja wa mkoa TARURA.
Wa nini? Kia mama wala. Bana, hivi nyie mnatumia nini? Unajua kuna kitu mnachotumia ambacho mimi sikijui, labda nashindwa kuna mahali labda lazima niwapate. Mzee, wewe ni TARURA mkoa. Wewe unasema unahusika na matengenezo. Swali langu, unatengeneza nini? Na tofauti kati ya kutengeneza na kujenga. Unasema wewe majukumu ya wakala ni kutengeneza. Unatengeneza barabara zipi? Zimejengwa na nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu kubwa la taasisi ni matengenezo.
Sawa. Haya, mnatengeneza nini?
Tunatengeneza barabara. Na katika
Kutengeneza manake si ni kia Mungu alai.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Jamaa, hakuna profesa hapa anisaidie nielewe kwanza. Nataka nielewe. Mimi niko upande wa wananchi kule mtaani. Hamna mtaalamu wa kunisaidia kuelewa tofauti ya kujenga na kutengeneza. Bwana niinue, wai nisimame, nipande milima yote. Bwana nipa. Nataka kuelewa tofauti ya kujenga na kutengeneza.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. TARURA mkoa tunasimamia mtandao wa barabara wenye kilomita 5100.
Tujamaliza. Tunataka tuelewe. Wewe unajenga, unatengeneza au unakarabati?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nirudie tena. Jukumu kubwa la taasisi ni matengenezo, lakini haina maana hatujengi. Jukumu kubwa la taasisi ni matengenezo.
Ulivyosema jukumu letu ni matengenezo. Alafu kasema manake barabara zinaweza kuharibika hata kabla ya muda uliokuwa umekusudiwa. Sasa hapa akili yangu inanituma nani wa kudili naye kwenye ujenzi ili wewe nije nikutafute kwenye ukarabati.
Barabara zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zinajengwa na kukarabatiwa, kwa maana kufanyiwa matengenezo na TARURA.
Na
TARURA
kwa hiyo nyinyi mnajenga na kukarabati.
tunajenga na kukarabati na kufanya matengenezo, zote tunazifanyia matengenezo, lakini jukumu kubwa ni matengenezo.
Au unachanganya hapo? Nimewaomba kwamba kuna wananchi kule, wananchi wetu wanatusikiliza. Nataka waelewe lugha. Ya tukichanganya hapa, sikiliza. Nataka waelewe lugha. Ya tukichanganya hapa na watu wako tunawachanganya huko mtaani. Watu ili wasikuchanganye na barabara nyingine. Utupe mchanganuo wa aina zilizoko ya barabara na namna wewe unavyoshughulikia ili tubaki kujikita kwenye namna yako. Usikajikuta unauliza maswali yako nje ya kile ambacho unakifanya. Microphone hakuna? Hiyo hapo haifanyi kazi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba nitoe clarification mbili kutokana na michango ambayo imetolewa na wajumbe wa kikao hiki. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe clarifications mbili ambazo zinatokana na michango ambayo imetolewa na wajumbe wa kikao hiki. Bado nasisitiza fedha tunazopokea na kazi tunayoifanya ni kazi ya matengenezo, unless tupate neno zuri la Kiswahili kutoka kwenye neno maintenance. Fedha tunazopokea za barabara ni fedha za maintenance. Lakini
Tuambie una hiyo maintenance unafanya barabara ya nani?
barabara za TARURA, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Okay, unazipataje ili ziwe zako?
Sawa. Barabara tunazozisimamia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni barabara ambazo zilishakuwa gazetted, zilishatangazwa kwenye gazeti la serikali, ndio ambazo tunazisimamia kisheria.
Ningekuwa naongoza kampuni, ikawa ningefunga tukaondoka. Yaani ingekuwa kama ni kampuni yangu hii, kikao kingeisha tu hapa tukaondoka. Hii ni tathmini, nina wafanyakazi wa namna gani? Kwa sababu sielewi yani ugumu unatoka wapi. Wewe ndio mtaalamu. Kuna kidiwani pale kajaribu kurahisisha kabisa njia. Yaani anatengeneza njia ya mtu utoke. Kwa sababu mimi naelewa barabara ziko kwenye makundi matatu. Manake ungeeleza kwamba mimi ninapokea barabara zinazokuwa gazetted na zenye sifa 1, 2, 3. Na barabara hizo zinakuwa zimetengenezwa na wananchi au zimetengenezwa na taasisi au zimetengenezwa na watu fulani. Na hizo barabara kwa hali yake kazi yangu na improve aidha kwa kuweka changalawe au kwa kuweka lami. Sasa ni na penyewe ni mgogoro tu, yani kama vile mnagombania kitu fulani ambacho mnapataje hizi nafasi? Yaani kama sisi tu hatuwezi kukuelewa huku ndani, unapataje nafasi? It's totally shame. Yaani ni aibu kweli yese. Educated, credible, una hold a high position, you can't even explain yourself. What a shame. Hii ni aibu ya namna gani? Umebaki kung'ang'ania tu kama unasoma Qur'ani au Biblia. Imeandikwa, imeandikwa. Tueleze basi sisi nimekuambia tunataka tu communicate kwa lugha ya kawaida kabisa, ili mwananchi aliyoko kule Sakina, aliyoko kule Kijenge, aliyoko kule Monduli, aliyoko kule Babati aelewe basi. Haya bana. Haya, ng'ang'ana, endelea unakong'ang'ania.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunasimamia mtandao wenye jumla ya kilomita 5130 ndani ya mkoa. Na katika mtandao huo kwa sasa hivi tuna jumla ya kilomita za lami 137 kwa mkoa mzima ambao ni sawasawa na asilimia 2.6. Lakini tuna changarawe kilomita 1500 ambao ni kama asilimia 30.8. Lakini tuna mtandao mkubwa wa barabara za udongo kilomita 3413 kwa sasa hivi ambazo ni sawa sawa na asilimia 66. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2021 mpaka sasa hivi kumetokea ongezeko kubwa sana la kibajeti kutokana na fedha zilizoingizwa kutoka mifuko tofauti na fedha ambazo tulikuwa tunapokea kwenye fedha za matengenezo. Mfano kwa mwaka 2021 kwa ujumla kwa mkoa mzima,
Hapa hii asilimia 1.4 imepotelea wapi? Una 2.6, una 30.8, una 66.
ndio
Inapelea haifiki 100.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni asilimia 2.67.
Hata kama ukiweka 67 maana yake ni 0.07.
Kwa maana
Ukipunguza huku bado upate.
Changarawe tuna kilomita 30.8.
Au uko umeacha pointi.
Ndio Mheshimiwa Mkuu. Hata hizo kilomita sikusema na pointi zake. Nimesema takriban.
Na mimi niko najumuisha asilimia, sijaenda kwenye.
Nilikuwa sijaweka na exact na point. Kama nilivyotangulia kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2021 bajeti ya TARURA mkoa
Aya kakae, naomba mtu wa maji. Yaani hawa ndio tunategemea tupe dira ya mkoa wetu kuna barabara za lami hii kwa staili. Ndio maana mna mashimo tu. Haki ya Mungu, watu mna bahati sana.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.